Walimu na wazazi na jamii kiujumla, tuwalinde watoto wetu dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Ni jukumu letu ili kujenga taifa lililo imara. Lazima wazazi tujitoe katika kuwalinda watoto hawa ambao tayari wameonyesha mwelekeo mzuri, ili kuweza kuwalinda na wale maadui wa watoto hawa ambao ni wadhalilishaji na wauaji kwa watoto wetu hawa.
Mama Zainab amesema hayo kwa nyakati tofauti jana akiongea katika sherehe za mahafali ya watoto wa Madrasatul Nahdhatil Ilmia huko Mwera Kiongoni, na pia wakati wa hafla ya skuli ya watoto wa maandalizi ya High Achievement School of Zanzibar zilizofanyika katika hoteli ya Park Hyatt Shangani jijini Zanzibar. Aidha, amesema watoto hao wanaonyesha uwezo mkubwa wa vipaji mbalimbali ambavyo ni ishara ya kazi kubwa ya walimu, hivyo hapana budi kwa wazazi kuonesha mashirikiano yatakayosaidia kinga na ulinzi dhidi ya vitendo vya udhalilishaji katika safari yao ndefu ya kujipatia elimu.
Sasa hivi elimu ni kitega uchumi kikubwa. Bila ya kuwa na elimu hatuwezi kulisimamisha taifa hili. Tusimame na walimu wetu na watoto wetu ili tuweze kulisimamisha taifa letu likiwa na viongozi ambao wana elimu stahiki ya kuweza kuendesha taifa hili. Na hili nimeliona lipo, kazi kubwa ni kuliendeleza.
Naye mwalimu mkuu wa Madrasatul Nahdhatil Ilmia Ustaz Salim Khelef Muhammad amesema kwamba madrasa hiyo imekuwa ikijitahidi sana kuviibua vipaji vya watoto kwa kuwapa mwelekeo sahihi wa elimu inayohitajika licha ya changamoto zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa mashirikiano kutoka kwa wazazi. Kwa niaba ya High Achievement School of Zanzibar, meneja wa skuli hiyo Madam Aisha amesema dunia sasa inaenda sambamba na majanga hatarishi ambapo jamii, wazazi na walimu kwa ujumla hawana budi kuwa kitu kimoja ili kumlinda mtoto na kufaidi fursa ya elimu kwa ajili ya maisha mema ya baadaye. Katika sherehe hizo, watoto hao walionyesha vipaji vyao katika nyanja mbalimbali za kimasomo ambazo ni pamoja na michezo, sanaa na kuhifadhi Qur'ani tukufu.